Sana serikali kutambua kwamba tupo na wanatumonita, hiyo ninashukuru sana. Lakini pia kama nilivyosema leo ni sehemu ya Mr. Mngereza hapa. Nitataka kusema tu kitu kimoja. Mimi Ritha sio tapeli, sio mwizi, sio mbabaishaji. Natumia nguvu nyingi na ueledi mwingi sana kuhakikisha nafanya hichi kipindi ambacho kinatambulisha vipaji vya vijana. Mimi mwanamke peke yangu nafanya hichi kitu Tanzania hii kwa muda mrefu sana, kwa muda wa miaka zaidi ya 13. Nahangaika mimi kutafuta udhamini kuhakikisha hichi kipindi kinafanyika kila mwaka, na mara nyingi nimeshashindwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo mimi wadhamini ambao nilikuwa nimewapata na ambao niko nao mpaka leo, ambao ni Star Times, hawajanipa mimi hela ya zawadi kwamba nimekula mimi, nimejifaidisha na sijampa huyu. Mkataba wetu na Star Times umestetiwa kabisa kwamba zawadi na tunaamua sisi ni nini tunakitoa na tuna provide sisi. It's in the contract. Imeandikwa kwamba wanatoa hela za uendeshaji wa kipindi ambacho kina gharama kubwa sana. Zawadi tunaamua sisi. Kwanza wao wanaamini kwamba kutokana na platform tunaitoa kwa gharama kubwa, hakuna hata haja ya zawadi. Lakini mimi kwa moyo wangu mimi miaka yote zawadi naamuaga mimi. Na mara nyingi changamoto inatokea, inafikia mahala ambapo inabidi zawadi ichelewe hapa na pale, kwa sababu gharama za uendeshaji wa Bongo Star Search ni kubwa na tunapewaga hela ya uendeshaji. Mkataba upo, nafikiri Mwingereza unajua huo, umeona na koti ipo. The contract is there, one estate kabisa. Price to be decided and awarded by Benchmark. Nikiamua kumpa kinyago, kiamua kumpa hii mic, ni mimi. Iko kwenye mkataba. Kwa hiyo hiyo dhana kwamba mimi nimepokea hela ya zawadi kutoka kwa mdhamini nikamnyang'anya huyu, that is very wrong. Mimi ni mzazi na ni mlezi na ni mtu ambaye nina wito wa kusaidia hichi kitu mara kwa mara. Sio mtu wa staili. Kumetokea changamoto, tulitegemea kawaida wadhamini wengine wanajitokeza, ndio hapo tunapata zawadi kama mtu atasema hivi na hivi. Kwa hiyo muda ulikuwa fainali za mwaka jana zilifanyika mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo hela tulizopata ni za uendeshaji, tukahakikisha tumeendesha kipindi na kijana ameonekana. Bora uendeshaji, leo hela atapata, lakini tayari alishajulikana. Je, tusingeendesha kipindi mngemuona leo? Leo angekuwepo. Tungesema sasa mimi sina hizi hela, tukate kipindi katikati. Lengo kubwa sio yeye kupata hela, lengo kubwa ni yeye kuonyesha kipaji chake, na ndio dhana yangu, ndio dhamira yangu mimi. Hela zitapatikana. Mimi ningesema hii hela haitatosha mpaka yani hata tutoka na zawadi tukatize hapa. Hapo nimefanyaje? Mimi ni mjasiriamali, lazima nikajua nitapata, kwa sababu tuna mkataba wa miaka 5 na Star Times. Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa tuanze Bongo Star Search mwezi wa 4 ili tumalize kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo mwezi wa 3 tulikuwa tumeshapata advance yetu ya program ya 2020 na lazima angelipwa hela zake. Nafikiri nyinyi wote mnajua kwa sababu gani hiyo haijatokea. Because of corona, isn't it? Kwa mimi,
Kwa
kwa heshima nimekushajijengea, mimi ni mzazi, ni mlezi, nimefanya hii kazi muda mrefu, kuweka kwenye nafasi kama mimi ni mdanganyifu, mbabaishaji, mtapeli, sidhani kama hicho ni kitu kizuri.
Na tunahuisha maoni ya jamii zetu.
Na sijawahi kufanya hivyo. Kwa sababu mimi na mkataba wa miaka 5, ni mdhulumu huyu, hiyo miaka 4 mingine nimeamua niachane naye kwa shilingi milioni 20.
Sisi tuwapigie tupate maoni yenu.
Na mkataba wa mwaka huu ulikuwa kidogo una mazungumzo, kwa sababu tulipitia changamoto, hatukumaliza vizuri, ndio tukafikia hapo tulipofikia. Kwa hiyo mwaka huu tungeboresha zaidi. Na tutaboresha. Na Meshack atalipwa. Sio yeye wa kwanza. Tumefanya BSS ambayo tulikuwa na Utachilambo, tulikuwa na kampuni ya inaitwa nini hawa? Zantel.
Zantel, tena wao Zantel ndio walikuwa wanatoa zawadi, lakini hela ya zawadi ilitoka baada ya miezi 4, muulizeni, lakini alichukua hela yake 50 million cash. Hii mimi sio NGO. Pia lazima niwe nifanye vitu kutokana na mpangilio inavyokwenda. Na mimi pia sio kwamba mimi ni Mungu. Na mimi namtegemea Mungu. Changamoto nazipata kama watu wengine tu. Kama mnafikiria mimi Meshack ndo anadai peke yake, kuna vitu vingine sana vingi zaidi. Kama mfanyabiashara na kama mpambanaji. Kwa hiyo dhana niseme tu wapenzi wa Bongo Star Search ambao ni wapenzi wa watu ambao wanakubali Bongo Star Search, samahani sana kama mmekwazika, labda mmeishiwa na imani. Hiyo sio dhana ya kuwa nayo. Bongo Star Search tunalipa washiriki wetu, tunapambana sana na tuna changamoto nyingi, lakini ndio hivyo tena. Lakini Meshack atalipwa hela zake, na sio kwa sababu eti waziri aliongea, ilikuwa alipwe. Kama ulimsikia alisema, Rita alisema mwezi mmoja, ni ukweli, mwezi mmoja umeisha tarehe 9 iliyopita na tumeanza kumlipa. Sio kwamba namlipa kwa sababu ameenda kusema kwa waziri, hell no. Ndio hivyo nilivyopanga. Na kama ingekuwa sio issue ya corona angekuwa alishapata hela zake tangu mwezi wa 3. Kumbukeni shindano liliisha tarehe 24, ilikuwa ni Christmas. Kwa hiyo sio kama amesubiri sana kivile. Kama mambo yangeenda tulivyokuwa tumepanga, angekuwa na hela zake zote.
Lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.